E bana, nimekusogezea delivery ya Harmonize pamoja na ile live concert ambayo I hope one day nilikujuza kuhusiana na live concert ambayo atakuja nayo Harmonize, ambao kwa sasa hivi ndio habari ya mjini. Watu wengi wanaizungumzia kuhusiana na hilo deal nene la Harmonize, lakini pia hii itasaidia pia na yeye kuweza kujipatia kitu na kuendelea kutangaza mziki sana sana wa Kitanzania, Bongo Flava mbali zaidi. I remember nimekueleza kwamba sasa hivi wasanii wa Kitanzania wanatakiwa kuangalia mbali zaidi wakati wakiwekeza kwenye mziki wao. Hapa ninamaanisha hivi, wasanii wa Kitanzania sana sana hawa kizazi kipya wanatakiwa kuangalia nyimbo ambazo wanazozitengeneza ziwe ni nyimbo ambazo zitadumu for a legacy na sio nyimbo ambazo zitakuwa kama story, yani nikimaanisha kiki ambayo itakuwa ina hit for a day au a month, ama tu unakuta ina hit kwa mwaka fulani lakini inakufa. Wanatakiwa watengeneze nyimbo ambazo zitakuwa zinadumu, yani tunaziita legacy, ambazo zitaenda yani kama malegendary ambao wapo tuna historia zao na hawezi kufutika kwenye vichwa vyetu. Na ndivyo nyimbo basi ziwe kwamba ni ngoma ambayo hata ikipigwa leo, kesho na kesho kutwa bado tunasema da, aisee, ngoma, na ni ngoma ambayo itakuwa inaendelea kupata mauzo zaidi na zaidi inavyozidi kusikilizwa na kutazamwa. Yani ngoma ambayo haitakinaiwa na mashabiki ama walaji wa hicho chakula ambacho wanakipika kupitia mziki. Sasa Harmonize kupitia Sika hapo ni moja kati ya msanii ambaye anaonekana anaweza akaja kuwa na mafanikio makubwa sana kwa mbeleni, yani anaweza kapata awards za kutosha kulingana na hiki ambacho ameweza kukifanya, kwa sababu kinamfanya yeye azidi kupiga hatua. Kwa nini wamezungumza hivyo? Ni kwa namna ambavyo wameweza kupakia na kutuonyesha ni kwa jinsi gani ambavyo watu wameipokea Sika hapo kwa ukubwa na wameweza kujiunga chini ya lisaa na kuweza kupata watu zaidi ya 900 chini ya lisaa, yani hata haijamaliza nusu saa wameweza kudownload Sika app kwenye Play Store, wameweza kuweka kwenye simu zao, na kiukweli walikuwa ni watu 1.5K na wakaweza kuongezeka mpaka kufikia 2.4K, wakaongezeka zaidi ya watu 900 ndani ya nusu saa, yani hatujamaliza single hour wakaweza kuongezeka. Hii imeonyesha kwamba yamkini ikawa Harmonize ana ukubwa mpya na upepo mkubwa wa kufuatwa na watu, lakini pia anaweza basi akaweza kuifikisha Bongo Flava kwa upande mwingine, ingawa walishaitengeneza Bongo Flava kina Alikiba na wengine wengi nyuma, lakini pia Diamond Platnumz ambaye pia ameweka kwenye ramani, wanahitaji pia respect zao, akiwa ni mmoja kati ya mtu ambaye amemfanya basi akae kwenye hiyo ramani na mpaka sasa hivi kuonyesha ya kwamba ana uwezo wa ushawishi mkubwa kulingana na hicho kitendo ambacho kimeweza kutokea ndani ya nusu saa kwa kufikisha watu zaidi ya 4.K kuongezeka katika download ya Sika App kupitia Play Store baada ya yeye kuweza kupakia hilo tangazo na ile clip ya video ya kwamba live concert tumeweza kubakiwa siku 3 tu aweze kupanda hewani na kuweza basi kufanya yake. Cha muhimu, jisajili mapema kabisa kwenye app ya CEEKVR ili uwe wa kwanza kabisa kushuhudia live performance kali zaidi ambayo haijawahi kutokea kutoka kwa hashtag Harmonize. Na kiukweli hatua zipo za kuweza kufanya hivyo. Una download app ya Seek kupitia Android na iOS, basi ukishamaliza unafanya kujisajili. Hii ni moja kati ya performance ambayo sisi pia tunaisubiri tuone itakuwaje. One day nilikusogezea hicho kionjo. Sasa kwa sasa hivi live performance kutoka Tanzania, Harmonize ndiye anaanza na itakuwa ni tarehe 20, wala sio mbali sana. Mziki sasa hivi sio YouTube tu, tuwekeze kwenye platform mbalimbali na sehemu zingine nyingi, alafu YouTube itumike tu kama promo. Ndivyo ambavyo Harmonize pia aliweza kuzungumza, akaweza kuwasihi wasanii kwa vile ambavyo imeangaziwa pia na wasanii wengi kutoka pia Nigeria ambao wanafanya vizuri kama Wizkid pamoja na Burna Boy, wakisema ya kwamba YouTube is just a place kupromo mziki, lakini sio sehemu ya kuweza kuupa muziki wako 100% ya kwamba maybe unaweza ukakupa basi some percent ama some money kwa ajili ya kuweza kujitosheleza wewe. Nimekujuza kuhusiana na kitu ambacho ukifahamu Seek. Hiyo basi ni app ambayo inapatikana ili wewe uweze kuenjoy live performance kutoka kwa Harmonize, alafu tutakuja tuseme imekuwaje na je, ni kweli kwamba ina manufaa. Hilo ni dili nono, lakini moja kati ya brand ambayo itamfanya Harmonize basi aweze kupeperusha bendera ya Kitanzania, lakini pia mziki ambao ni Bongo Flava mbele zaidi na zaidi. Mimi ni entertainer wako DJ Dodo Official kabisa. Instagram tunapatikana kama Mnazi TV, hakikisha unatufollow na sie basi ili uweze kuhabarika na kupata zile update zaidi. Bye bye.